Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Video ya Diamond ikimuonyesha akiwa anasali kwa kuweza kushika ile tasbih, Waislamu nadhani una ile rosari ya Kiislamu, na tunaona wameweza kuandika kwamba ni kwamba anaomba ili Tanasha aweze kurejea, na tunaona wameweza kuandika team Tanasha kupitia ukurasa wao wa Instagram kwamba maombi yana nguvu sana, kwamba prayers are powerful. Prayers are powerful, kwamba maombi yana nguvu sana. Na tunaona mzee mzima Diamond akiwa ameshika tasbihi yake pale akiwa anasali vitu kama hivyo. Sasa tunaambiwa kwamba hii inaashiria kwamba Diamond anaomba Tanasha Donna Oketch aweze kurudi. Sasa nilisoma comment zilikuwa chache sana. Mmoja kaandika Papa is praying for Mama NJ to come back, kwamba anaomba ili Tanasha Donna Oketch aweze kurudi, yani Mama Naseeb Junior aweze kurudi nyumbani. Kwa nini anasema hivi? Ni kwamba amesema hivi kwa sababu tunaona sasa hivi Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa busy na Nigeria Omah Lay, na pia tunaona ni kama amembwaga Diamond, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine tunaona Tanasha ameweza kumove on na pia ameonekana kufunga ukurasa ambao ulikuwepo na sasa hivi ku start a new chapter, kwamba ameanza ukurasa mpya ambapo ameamua kuanza ukurasa akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Na tunaona kama Diamond anatapatapa. Team Tanasha anaambia Diamond anatapatapa. Tunaona alikuwa pamoja na Zari, lakini sasa hivi tunasikia kuna Zuchu, lakini still bado Tanasha amekaza ile ile, yani kakaza kamba mpaka mwisho kiasi kwamba hakubaliani na lolote ambalo Diamond anamwambia. Lakini pia tunaona bado kuna dalili kwamba Diamond Platnumz anatamani sana Tanasha arudi nyumbani kwa sababu kwa jinsi ambavyo anatamani kuonana na mtoto wake, ndio kitu ambacho kinampa wasiwasi sana, kwa sababu tunaona kitu ambacho kinamuuma zaidi Diamond Platnumz ni jinsi ambavyo Naseeb Junior hajaonana naye kwa muda mrefu. Tunaona kwa kiasi kikubwa sana tunaona amekuwa mbali sana na mtoto wake huyu aliyeko pale nchini Kenya, au sio? Na pia yuko busy na watoto wake walioko kule South Africa, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba anaumia sana kuona Tanasha Donna Oketch kuto respond chochote. Lakini pia alienda mbali zaidi Diamond kumwomba Tanasha hawepo katika ngoma yake, lakini alikataa. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba Tanasha amekata kabisa mawasiliano, kwamba sasa hivi hataki kabisa mawasiliano na Diamond, yeye aendelee na maisha yake na pia aendelee na maisha yake, japo haja kumzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond ni kama anajaribu kusafa kidogo. Anasafa kwa sababu hana access yoyote ya kuongea na mtoto wake Naseeb Junior. Lakini pia tunaambiwa kwamba Naseeb Junior ndiyo chachu ya Diamond kutamani Tanasha aweze kurudi nyumbani. Lakini sasa atafanyaje? Tunaona ndugu yake Romy Jons inasemekana kwamba alitumwa kwa ajili ya kuweza kumsabai kidogo Tanasha, kuweza kumuomba, kumshawishi hapa na pale ili aweze kumrudia mzee mzima, lakini alikataa. Alikataa kwa sababu ya vitu ambavyo walikuwa wamekubaliana hapo awali, lakini sasa hivi tunaona mambo yamezidi kwenda mrama. Lakini kingine ni kwamba Zari naye pia anasababisha kumharibia Diamond kwa Tanasha. Kwa nini? Ni kwamba timu yake everyday wanasema kwamba hajui kuimba, afanye hiki, afanye vizuri, mara anaimba kwenye mabaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile comment na yale maneno kwa sababu Tanasha ni binadamu, kwa hiyo kwa kitu ambacho anakiona kinaweza kukampa hasira na pia kuona kabisa kwamba mtu wako ni kwamba ananitukana mimi, kwa hiyo mimi sitakuwa na mawasiliano na wewe. Kwa hiyo tunaona alikuwa anajaribu kuomba na wakaenda mbali na kusema kwamba alikuwa anaomba kwa ajili ya Tanasha aweze kurudi nyumbani. Arudi nyumbani kwa sababu gani? Ni kwamba sio kwamba Tanasha arudi nyumbani tu, hapana, bali na mtoto wake Naseeb Junior, ambapo tunaambiwa Mama Dangote anatamani sana kuonana na Naseeb Junior pamoja na Tanasha Donna Oketch, lakini inashindikana kutokana na kuwepo na umbali uliopo kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Lakini pia tunaona familia kama familia, tunaona Kwa Zari hakuna tatizo lolote, lakini kwa Tanasha kidogo tunaona ni kwamba kuna hasira, kuna hasira kubwa sana. Tanasha Donna Oketch hatamani kabisa kuona anachezewa kama ilivyokuwa hapo awali, lakini pia tunaona alimpenda sana Diamond, alimpenda mno na alimpa kila kitu, alimpa maisha yake na alibadilisha dini kwa sababu tu anakwamba anampenda na vitu kama hivyo, lakini Diamond alionyesha kwamba hamuhitaji, na alishawahi kusemaga Diamond kwamba yeye ndio anapendwa, ile yeye waga hapendi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Tanasha pia akifikiria naona kabisa kwamba sio mtu wa kuwa naye karibu. Kwa hiyo tunaona hata kutaka kuwasiliana naye labda na mtoto ni kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna Oketch kujua kabisa kwamba hapa hayupo mwenzangu. Kwa hiyo tunaona Diamond anajaribu kutumia kila mbinu, kila njia ili kuweza kumnasa tena Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwa jinsi ambavyo sasa hivi anazidi kupendeza na kwa jinsi ambavyo anaonekana kwamba ni amependeza, shape yake iko fresh kabisa. Tunaona ni kitu ambacho kinamfanya kabisa kwamba Tanasha kumvutia zaidi Diamond Platnumz. Kwa hiyo pia tunaona pia hata Zari naye pia anajaribu kuonyesha kwamba naye pia iko good, shape yake iko vizuri. Alivaa jana, alivaa nguo ambayo kidogo ilikuwa imeacha maungo yake wazi, lakini all in all haikuwa imeacha sana kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunaona yote ya yote ni kuonyesha kwamba anajaribu kumpoteza maboya Diamond ya focus kwake ili aweze kusahau kwa Tanasha. Lakini sasa atafanyaje? Unajua siku zote wanakuambia siku zote kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ni kwamba siku zote kibaya huwa ndo kinahangaika, kinajitembeza, lakini kizuri chajiuza. Kwa hiyo kwa jinsi alivyo Tanasha sasa hivi Diamond anaona kabisa kwamba anatamani sana aweze kurudiana naye, lakini sasa familia pia nayo pia inatamani kurudiana naye, lakini ndio hivyo, Tanasha ni kama amekataa moja kwa moja. Na pia tunaona aliondoka kwa ugomvi mkubwa sana, na tunaona Media Wasafi iliweza kumnyima kuweza kwenda naye hata kwenye klabu au wapi. Tunaona hakuwa na support yoyote aliyoweza kuipata. Na hata ile EP yake ya Donatella tunaona hawakumpa support hivyo. Kwa hiyo tunaona ni vitu ambavyo Diamond alivifanya, kwa hiyo baadaye sasa anataka huruma ili aweze kurudiana naye, lakini huku Tanasha akiwa amekaza kamba na tunaambiwa kwamba yuko busy na Omah Lay. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Huyu ni Diamond akiwa anamwomba Tanasha aweze kurudi. Je, anaweza kukubali? Tukutane katika habari ijayo ndani ya Mtoto Media.